A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Wapenzi watazamaji, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia madhara ya uchawi katika jamii. Madhara ya uchawi katika jamii. Kwanza, uchawi ni nini? Uchawi wanasema wanawachuoni asihru lughatan, uchawi kilugha wanasema sarfu shay'in an haqiqatihi, ni kukigeuza kitu na kukitoa katika hakika yake. Sarfu shay'in an haqiqatihi, kukigeuza kitu na kukitoa katika hakika yake. Mfano, kamba au fimbo kuigeuza nyoka, kama walivyofanya wachawi wa Firauni mbele ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Huo ndio unaitwa uchawi kilugha, kukigeuza kitu na kukitoa katika hakika yake. Naam, ama kisheria au istilahan kisheria wanasema wanawachuoni wanasema uchawi ni maafikiano baina ya mtu na shetani wa kijini. Wanakubaliana, wanaafikiana ya kwamba huyu mtu atende baadhi ya mambo ya haramu au ya kishirikina ili shetani amsaidie na kumtii analolitaka. Hii ndiyo maana ya uchawi kisheria. Ni maafikiano baina ya mtu na shetani wa kijini, wanaafikiana ya kwamba huyu mtu atende baadhi ya mambo ya haramu au ya kishirikina ili shetani wa kijini amsaidie na kumtii analolitaka. Hiyo ndiyo maana ya uchawi kisheria. Na uchawi, ndugu zangu, umetajwa katika Qur'ani, na uchawi uliotajwa katika Qur'ani ni uchawi wa aina mbili. Umetajwa uchawi wa hadaa, yani uchawi wa udanganyifu katika sura ya 20 aya ya 66. Katika sura ya 20 aya ya 66 umetajwa uchawi wa udanganyifu pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, akiwazungumzia wachawi wa Firauni baada ya kutupa fimbo zao na kamba zao, anasema Allah, fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tasaa. Yani wale wachawi wa Firauni walipotupa hibaluhum, fimbo kamba zao, wa isiyuhum, na fimbo zao, tahamaki zikageuka pale pale, zikawa zinakwenda mbio kwa uchawi wao, zikageuka nyoka na vile vijoka vikawa vinakwenda mbio, min sihrihim, kutokana na uchawi wa watu wa Firauni. Kwa hivyo uchawi wa kwanza uliotajwa ndani ya Qur'ani ni uchawi wa udanganyifu. Wale wachawi wa Firauni waliwadanganya watu. Lakini uchawi wa pili uliotajwa ndani ya Qur'ani ni uchawi wa mtafaruku, uchawi wa kugombanishwa na wazazi wako na mke wako. Kama ni mwanamke, unaweza ukagombanishwa na mume wako, unaweza ukagombanishwa na jirani zako, mnaweza mkagombanishwa familia, unaweza ukagombanishwa na bosi wako. Uchawi wa mtafaruku, uchawi wa kugombanishwa. Na uchawi huu Umetajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 102 pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Uchawi huu unaweza ukawatenganisha baina ya mume na mke, wakatengana, wakafarakana, baadaye kila mtu anakaa peke yake anajuta, kwa nini nimemwacha mke wangu, na huyu anajuta, kwa nini nimedai talaka bila ya sababu za msingi. Kwa hivyo uchawi, ndugu zanguni watazamaji, upo. Uchawi upo na umetajwa ndani ya Qur'ani, na Mtume sallallahu alaihi wasallama ameutaja uchawi katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume pale aliposema ijtanibu sab'a almubiqati, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, wama hunna ya Rasulallah, ni yepi madhambi saba yenye kuangamiza ya Rasulallah? Mtume akayataja akasema, dhambi ya kwanza shirkum billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Dhambi ya pili wasihru, na kujifundisha uchawi. Dhambi ya tatu waqatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqi, na kuua nafsi, kuua nafsi ambayo haina hatia, haina hatia, yani kuua mtu bila ya kosa, hajaua, hajaritadi akalingani akawa yule kafiri mwenye kuupiga vita Uislamu, mtu akauawa, ni haramu, na Mtume amesema jiepusheni. Akasema wa aklu riba, na kula riba, wa aklu mali liyatim, kula mali za mayatima, watawali yauma zahafi, kukimbia siku ya vita baina ya Waislamu na makafiri, Muislamu akakimbia, wa qadhuful muhsanati almu'minati alghafilati, na kuwasingizia wanawake wema, wanawake waumini, wanawake wenye kumwomba Allah msamaha, wanawake wenye kujistiri, ukawasingizia wazinifu ama ukawasingizia uchawi, ukamwita mwanamke anayejistiri mchawi ama ukamwita mzinifu na kadhalika. Kwa hiyo mahalu shahidi tunapokusudia ni pale Mtume aliposema wasihru, na uchawi ni miongoni mwa madhambi makubwa yenye kuangamiza. Kwa hivyo uchawi umetajwa katika Qur'ani na umetajwa katika hadithi. Na kwa masikitiko makubwa, maradhi mengi tulionayo wanadamu yanasababishwa na uchawi. Maradhi mengi yanayotutesa wanadamu yanasababishwa na uchawi. Kwa mfano, maradhi ya presha, maradhi ya gesi, maradhi ya ganzi, mwili kuvimba, vitu kutembea mwilini, kusahau, kukosa hedhi, kutokwa harufu mbaya ukeni. Kuna baadhi ya wanawake wanatokwa na harufu mbaya sehemu za siri, kumbe wamelishwa uchawi, wamelishwa uchawi. Unakuta mwanamke kila anavyojisafisha, baada ya dakika kadhaa anatokwa na harufu mbaya sehemu za siri, kumbe amelishwa uchawi. Kuna kukojoa kitandani. Unakuta mtu ana miaka 15, miaka 25, mwingine ameolewa bado anakojoa kitandani, kumbe alilishwa uchawi huyu mtu. Lakini pia kuna kifafa, kuna kupooza, kuna kutokwa damu nyingi au chache wakati wa hedhi. Kwa hivyo jambo la kusikitisha, maradhi mengi tulionayo wanadamu yanasababishwa na uchawi, kwa sababu kuna presha za kichawi. Mtu ana presha, dawa za hospitali anatumia, presha haipoi, anapewa maelekezo yote na madaktari na anafuata, na presha haipoi. Hiyo ni presha ya kichawi. Kuna ganzi za kichawi, kuna gesi za kichawi. Mtu anatumia dawa za gesi lakini gesi haiishi, kumbe ni gesi za kichawi. Mwili kuvimba, mwili kuvimba, kumbe amelishwa vitu vya kichawi. Vitu kutembea mwilini, kumbe mtu amelishwa vitu vya kichawi. Kwa hivyo uchawi upo na maradhi mengi tulionayo wanadamu, kwa masikitiko makubwa, yanasababishwa na uchawi. Mimi napatikana Dar es Salaam, napatikana na Zanzibar. Kule Zanzibar kuna mzee mmoja Alikuja kunichukua akanambia, binti yangu ana matatizo, binti yangu ana matatizo. Yule binti alikuwa anasoma form 4, lakini alikuwa hawezi hata kwenda skuli kwa sababu alikuwa na shida ya tumbo limejaa kama mjamzito, kama mjamzito. Mzee akaja akanichukua, nikaenda nikamuona yule binti, nilichokifanya mimi nikampa yule binti dawa na kadhalika, nikamfanzia dua. Ile dawa ilikuwa ni ya kunywa, ile dawa ilikuwa ni ya kunywa, inaitwa upanga wa majini na uchawi, upanga wa majini na uchawi. Nikampa ile dawa, kaambia tia ndani ya maji utakunywa. Yule dada baada ya kunywa ile dawa alitapika sindano, alitapika sindano, na kwa jicho langu niliiona ile sindano. Baada ya pale yule dada tumbo ilinywea na alhamdulillahi akarudi katika hali yake ya sawa, akawa ni mwenye afya mpaka leo anaendelea na masomo yake. Kwa hiyo uchawi upo. Ukimwona mtu anasema uchawi hakuna, basi haiamini Qur'ani wala hana imani na hadithi za Mtume, ama hajawahi kurogwa. Kwa sababu mtu mjinga huwa haamini jambo mpaka limfike. Ndio mtu mjinga alivyo. Lakini mtu mwelevu wala ukimwambia jambo kwa ushahidi anaamini. Kwa hivyo hizo ni athari za uchawi. Sasa nguvu zote hizi za giza, uwe uchawi, hasadi, kijicho, mashaitani, yanatibika kwa dua na dawa. Kama una dalili hizi ambazo tumezitaja, unatakiwa ufanziwe dua, ufanziwe dua, lakini pia upate na dawa za kutumia, upate na dawa za kutumia. Sasa kwa mahitaji ya dua, kama utahitaji dua ama utahitaji dawa, basi utawasiliana na mimi insha Allahu taala, taweza kukupatia. Tutafanza dua, tutakaa chini, tutamuomba Mwenyezi Mungu kwa pamoja, lakini pia kama kutahitajika dawa tutakupatia, kama ni za kunywa, za kupaka, za kuoga, tutakupatia, utatumia, na kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo yatakuwa mazuri kabisa. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.